Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki kwa kuendelea kufuatilia mafundisho ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Na leo tutakwenda kujifunza kichwa chenye ujumbe unaosema kwamba usifanye dhambi, usifanye dhambi kwa kusudi, usifanye dhambi kwa kusudi. Na Roho Mtakatifu mwalimu wa kweli akakuhudumie katika jina la Yesu. Usifanye dhambi kwa kusudi. Baada ya kuokoka na kujua ukweli, jitahidi kuishi ukweli uliojua. Baada ya kuokoka na kujua ukweli, jitahidi kuishi ukweli uliojua. Tafsiri nyingine ya hekima ni kufanyia kazi kile ambacho unakijua au kufanyia kazi maarifa ulionayo. Kwa maarifa ulionayo, chochote ambacho unakijua ukikifanyia kazi, wewe utaitwa mwenye hekima. Utaitwa mwenye hekima. Najua kabisa kwamba kabla ya kuokoka kulikuwa na vitu vingi ambavyo tulikuwa tuvijui. Kuna vitu vingi ambavyo tulikuwa tuvijui vizuri. Baada ya kujua ukweli, ni vema kuufanyia kazi huo ukweli ambao umeujua. Ulipookoka kuna vitu vingi umeendelea kujifunza, kuna vitu vingi Roho Mtakatifu ameendelea kufundisha, kuna vitu vingi ambavyo umeendelea kufundishwa na utumishi wa Mungu. Sasa hekima ni kuvitumia, kuvifanyia kazi vile ambavyo unavijua, vile ambavyo umevijua. Kuna watu ambao huwa wanafanya dhambi kwa kusudi. Yaani anajua ukweli, anajua kabisa kwa kuwa hii ni dhambi au ni kinyume na neno la Mungu, lakini anasonga mbele na kufanya. Usifanye dhambi kusudi. Mtu anajua kwamba uongo ni dhambi, lakini anasema uongo. Mtu anajua uasherati ni dhambi, lakini anafanya uasherati. Mtu anajua kwamba uzinzi ni dhambi, lakini anafanya uzinzi. Mtu anajua rushwa ni dhambi, lakini anapokea rushwa na anatoa rushwa. Baada ya kuokoka na kujua ukweli, basi uishi wa ukweli. Ishi sawasawa na kile ambacho neno la Mungu linasema. Ishi sawasawa na kile ambacho Mungu anakuagiza. Hiyo ni hekima. Hiyo ni hekima. Kujua kitu alafu usikifanyie kazi, hiyo sio hekima. Na Mungu anatutaka tunapojua ukweli, huo ukweli tuuishi. Na ndio maana Yesu akasema kwamba mtaijua kweli na hiyo kweli itakuweka huru. Itakuweka huru. Kwa baada ya kuokoka na kujua ukweli, ili uweze kusonga mbele, ili uweze kusonga mbele kiroho, uishi huo ukweli. Kumbuka jinsi Mungu anavyohusiana na sisi, kwa sehemu inategemeana na kile ambacho na uelewa wetu. Kwa sehemu inategemeana na uelewa wetu. Na ndio maana unaposoma kwenye Matendo ya Mitume 17:30, anasema basi zamani zile za ujinga Mungu alijifanya kama hazioni, bali sasa anawaagiza watu wote watubu. Matendo 17:30. Kwamba zamani zile za ujinga, nyakati zile ambapo tulikuwa hatujui, hatuelewi vizuri, tulikuwa wajinga, tulikuwa tuelewe, tulikuwa tulijui neno vizuri, hatulikuwa tujui vizuri mpango wa Mungu, tulikuwa tujui vizuri mawazo ya Mungu. Mungu alijifanya kama hajui. Lakini sasa anatuagiza, anamwagiza kila mtu atubu. Manake baada ya kujua ukweli anaagiza kila mtu atubu. Baada ya kutambua kwamba hii ni dhambi, baada ya kutambua kwamba Mungu anataka hivi, basi unapojua kwamba wewe ulikuwa unakwenda kinyume, unatubu na unasonga mbele na kuendelea kuishi katika huo ukweli ulioujua. Kwa hiyo Mungu anachotaka kutoka kwetu, tuishi yale ambayo tunayajua, tuyaishi maagizo yake, tuishi kile ambacho neno la Mungu, neno lake linasema, na ndicho ambacho Mungu anataka. Unaposoma kwenye Hesabu 15:30 mpaka 31, Hesabu 15:30 mpaka 31, tasoma. Lakini mtu afanyaye neno lolote kwa kusudi, Hesabu 15:30 mpaka 31. Lakini mtu afanyaye neno lolote kwa kusudi, kama mzalia, kama ni mgeni, huyo amtukana Bwana, na mtu huyo atakatiliwa mbali na watu wake. 31. 31, kwa sababu amelidharau neno la Bwana na kuyavunja maagizo yake. Mtu huyo atakatiliwa mbali, uovu wake utakuwa juu yake. Kwa hiyo tunaona jinsi ambavyo Mungu alikuwa anajaribu kuwaelekeza Wayahudi, jinsi ambavyo Mungu alikuwa anajaribu kuwaambia Wayahudi kwamba mtu afanyaye neno kwa kusudi, haijalishi huyo ni mgeni au ni mwenyeji.
Anasema mtu afanyaye neno lolote kwa kusudi, kama ni mzalia, kama ni mgeni, amtukana Mungu. Kwa sema yoyote ambaye alikuwa anafanya neno lolote kwa kusudi, huyo ni kama vile anamtukana Mungu. Huyo ni kama vile anamtukana Mungu. Lakini pia 31 anasema kwamba amelidharau neno la Mungu na kuyavunja maagizo, na kuyavunja maagizo. Kwa tunaona uwazi kwamba Mungu anachotaka kutoka kwetu ni kuyaishi maneno yake, ni kuyaishi maagizo yake. Na anasema kwamba yoyote ambaye anafanya neno kusudi, kwamba anajua kabisa kwamba hii ni dhambi, anajua kabisa kwamba hili ni kosa, anajua kwamba hili ni chukizo mbele za Mungu, na anasonga mbele analifanya. Anasema mtu huyo ni kama vile anamtukana Mungu, kwamba mtu huyo ni kama vile anamtukana Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu amelidharau neno la Bwana na kuyavunja maagizo. Kwa Mungu anataka kila neno analotuagiza tuliishi. Mungu anataka kila neno analotuagiza tuliishi. Na kama tulipoliishi, Wayahudi waliambiwa kwamba ni kama vile anamtukana Mungu. Wayahudi waliambiwa kwamba mtu anayefanya hivyo amelidharau neno la Bwana na kuyavunja maagizo ya Bwana. Na adhabu ya huyo mtu ilikuwa ni kuuawa. Adhabu ya huyo mtu ilikuwa ni kuuawa. Anasema mtu huyo atakatiliwa mbali, uovu wake utakuwa juu yake. Kwa mtu aliyefanya dhambi kwa kusudi kwa kipindi kile cha Musa, adhabu yake ilikuwa ni kuuawa. Adhabu yake ilikuwa ni kukatiliwa mbali, kukatiliwa mbali, kukatiliwa mbali. Na anasema uovu wake utakuwa juu yake, utakuwa juu yake. Sasa kama adhabu ya mtu aliyefanya neno kusudi ilikuwa ni kuuawa, ilikuwa ni kukatiliwa mbali, hii inaonyesha ni jinsi gani ambavyo Mungu anachukizwa na mtu yoyote anayetenda neno kusudi, kwamba anajua kabisa kwamba hili Mungu hapendi nilifanye, kwamba hili ni chukizo mbele za Mungu, kwamba hili liko kinyume na neno la Mungu, kwamba hili liko kinyume na maagizo ya Mungu, kwamba hili liko kinyume na kile ambacho Mungu anataka, na kusonga mbele akafanya akiwa anajua ukweli. Anasema mtu kama huyo ni kama vile anamtukana Mungu, kwa sababu amelivunja, kwa sababu amelidharau neno la Bwana na kuyavunja maagizo, na kuyavunja maagizo. Ndugu, kama nataka kusonga mbele baada ya kujua ukweli, uishi ukweli. Na nimekwambia kwamba tunapozungumzia habari ya hekima, hekima tafsiri nyingine rahisi ni kufanyia kazi kile unachokijua, ni kufanyia kazi kile unachokijua, ni kuishi kile unachokijua. Wakati wa Musa, adhabu ya mtu yeyote aliyefanya dhambi kwa kusudi ilikuwa ni kifo. Na hii inatuonyesha ni jinsi gani Mungu hataki tufanye dhambi kwa kusudi. Hii ni jinsi gani Mungu inatuonyesha ni jinsi gani ambavyo Mungu anatutaka tuyaishi maagizo yake. Maandiko anasema dhambi, maandiko anasema kwamba dhambi inayofanyika kwa kusudi ni kama kumtukana Mungu. Ni kama kumtukana Mungu. Ni kama kumtukana Mungu. Anasema kwa huyo amtukana Bwana, huyo amtukana Bwana kwa kufanya neno lolote kwa kusudi, kufanya dhambi yoyote kwa kusudi, ilikuwa ni kama kumtukana Bwana, ilikuwa ni kama kumtukana Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu amelidharau neno la Bwana na kuyavunja maagizo. Kuna watu ambao hata hawakui kiroho kwa sababu hawayaishi yale wanayofundishwa. Hawaliishi neno la Mungu, wanaishi wanavyoona, wanaishi kwa kufuata mwili. Lakini Mungu anataka tuishi kwa kufuata maagizo yake, tuishi neno lake, na ndivyo ambavyo Mungu ataendelea kuachilia baraka kwetu, na ndivyo ambavyo tutaendelea kukua kiroho, na ndivyo ambavyo tutaendelea kuimarika kiimani. Kuimarika kiimani. Fikiria kwamba adhabu ya mtu kama huyo ilikuwa ni kifo, kwamba mtu kama huyo akatiliwe mbali, akatiliwe mbali, na uovu wake utakuwa juu yake, utakuwa juu yake. Wewe uliyeumbwa unawezeje kumtukana na kumdharau aliyekuumba? Tunahitaji kuyaishi maneno ya Mungu. Mungu anasema kwamba yoyote anayefanya dhambi kusudi, yoyote anayefanya neno lolote kusudi, ni kama vile anamtukana, Kwa sababu amelidharau neno la Mungu na kuyavunja maagizo, na kuyavunja maagizo. Kutoyaishi maagizo ya Mungu ni kwa hasara yetu wenyewe. Mungu hana cha kupoteza isipokuwa sisi ndio tuna watu wa kupoteza. Na ndio maana Yakobo 1:22 anasema, lakini iweni watendaji wa neno wala si wasikizaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu. Kwa Yakobo anajaribu kuendelea kufafanua kwamba yoyote ambayo sio mtendaji wa neno anajidanganya nafsi yake mwenyewe. Hakuna anayemdanganya, anajidanganya nafsi yake mwenyewe. Lakini iweni watendaji wa neno wala si wasikiaji tu. Wewe kama umeokoka, kama wewe unaenda kanisani na unafundishwa maneno ya Mungu, Mungu anachotaka uwe mtendaji wa neno na wala sio msikiaji tu, na wala sio msikiaji tu. Na yoyote ambaye ni msikiaji tu wala hayaishi yale anayoyasikia, hayaishi yale anayosikia, huyo mtu anajidanganya mwenyewe. Huyo mtu anajidanganya mwenyewe. Hakuna anayemdanganya, anajidanganya mwenyewe, na ni kwa hasara yake mwenyewe. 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 Kumbuka, maagizo yote ya Mungu ni kwa faida yetu wenyewe. Kila kitu ambacho Mungu anatuagiza ni kwa faida yetu wenyewe. Wana wa Israeli kila walipoacha maagizo ya Mungu waliingia kwenye mateso yasiyo ya kawaida, na wakati mwingine walipelekwa utumwani kwa sababu ya kuyaacha maagizo ya Mungu. Kuna watu wanapita kwenye shida, kuna watu wanapita kwenye mateso. Wakati mwingine inawezekana kwa sababu wameyaacha maagizo ya Mungu. Kuna watu wengine wamekufa hata kabla ya wakati wao kwa sababu ya kuyaacha maagizo ya Mungu. Wanaishi kwa kufuata akili zao, wanaishi kwa kufuata mwili, na maandiko yanasema kwamba mkiishi kwa kufuata mwili mnataka kufa, mnataka kufa, mnataka kufa. Iweni watendaji wa neno na wala si wasikiaji tu, na wala si wasikiaji tu, na wala si wasikiaji tu. Usifanye dhambi kwa kusudi. Unajua kabisa ukweli kwamba neno la Mungu linasema hivi, kwamba Mungu ameagiza hivi, na wewe unafanya kinyume chake. Mungu anasema mtu kama huyo ni kama anamtukana Bwana. Mtu kama huyo ni kama amemtukana, ni kama kumtukana Mungu. Ni kama kumtukana Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu amelidharau neno la Bwana. Amelidharau neno la Bwana na kuyavunja maagizo. Na kuyavunja maagizo. Kwa yoyote anaishi kinyume na neno la Mungu anadharau. Tafsiri yake ni kwamba amelidharau neno la Bwana. Lakini maandiko yanaendelea kusema kwamba amtukana Bwana, amtukana Bwana. Mungu anachotaka tuyaishi maagizo yake. Mungu anachotaka tuliishi neno lake. Mungu anachotaka tuishi sawasawa na neno lake. Na tunapoishi sawasawa na neno lake ni kwa faida yetu wenyewe. Mungu hana kitu cha kupoteza. Mungu hana jambo lolote la kupoteza, lakini chochote ambacho tunakifanya kinyume na maagizo ya Mungu ni kwa hasara yetu wenyewe. Wana wa Israeli kila walipokuwa wanakosea waliingia kwenye mateso, na wakati mwingine Mungu alikuwa anainua maadui wakawatumikisha, na wakati mwingine walilazimika hata kwenda utumwani miaka 70. Kuna wakati ambapo wana wa Israeli walienda utumwani, walienda Babeli miaka 70 kwa sababu ya kuyaacha maagizo ya Mungu, kwa sababu ya kuliacha neno la Mungu, kwa sababu ya kwenda kinyume na Mungu alivyoagiza. Usifanye dhambi kusudi. Ni upungufu mkubwa kujua ukweli na kutouishi ukweli. Mungu anachokitaka kutoka kwetu, tuiliishi neno lake, tuyaishi maagizo yake, tuishi sawasawa na vile anavyotuagiza, tuishi sawasawa na neno lake linavyosema. Na Yakobo 1:20 anasema, iweni watendaji wa neno wala sio wasikiaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu. Kwa unapoishi kinyume na neno la Mungu, unapokuwa msikiaji tu wa neno na wala sio mtendaji, unajidanganya mwenyewe. Hakuna unayemdanganya, unajidanganya mwenyewe na ni kwa hasara yako mwenyewe. Mungu anatuagiza maneno ya Mungu ambayo yanaweza kutuokoa, ambayo yanaweza kutuponya, ambayo yanaweza kutuepusha na vitu vingi na uharibifu mwingi uliopo katika hii dunia. Uwe mtendaji wa neno na wala sio msikiaji tu. Tunaposoma kwenye Waebrania 10:26 mpaka 31 anasema, maana kama tukifanya dhambi kusudi, Waebrania 10:26 mpaka 31, Maana kama tukifanya dhambi kusudi, baada ya kupokea ujuzi wa ile kweli, haibaki tena dhabihu kwa ajili ya dhambi. 27. Bali ni kuitazamia hukumu yenye kutisha, ukali wa moto ulio tayari kuwala wao wapingao. 28. Mtu aliyeidharau sheria ya Musa hufa pasipo huruma kwa neno la mashahidi wawili au watatu. 29. Mwaoneje? Haimpasi adhabu iliyo kubwa zaidi mtu yule aliyemkanyaga mwana wa Mungu na kuihesabu damu ya agano aliyotakaswa kwayo kuwa ni kitu ovyo na kumfanyia jeuri roho ya neema. 30. Maana twamjua yeye aliyesema, kupatiliza kisasi ni juu yangu, mimi nitalipa, Bwana atawahukumu watu wake. 31. Ni jambo la kutisha kuangukia mikononi mwa Mungu. Paulo anajaribu kuandikia Waebrania, waraka huu. Anasema maana mtu akifanya dhambi kusudi baada ya kuipokea ile, baada ya kupokea ujuzi wa ile kweli, haibaki tena dhabihu kwa ajili ya dhambi, bali ni kutazamia hukumu yenye kutisha, ukali wa moto ulio tayari kuwala wale wapingao. Na anajaribu kuwatazamisha kwamba mtu aliyedharau sheria ya Musa alikufa pasipo huruma kwa neno la mashahidi wawili. Alikufa pasipo huruma. Ndio maana tumesoma kwenye Hesabu kwamba mtu ambaye anafanya neno kwa kusudi amtukana Mungu, kwa sababu amelidharau neno la Bwana na kuyavunja maagizo. Na mtu huyo adhabu yake ilikuwa ni kuuawa, na mtu huyo adhabu yake ilikuwa ni kukatiliwa mbali na kukatiliwa mbali, na uovu utakuwa juu yake. Na ndio maana Paulo anajaribu kuwakumbusha Waebrania, kwamba mtu aliyekwenda kinyume na Torati, mtu aliyekwenda kinyume na maagizo ya Mungu wakati huu alikufa pasipo huruma. Sheria ya Musa hufa pasipo huruma. Alikufa mtu aliyeidharau sheria ya Musa hufa pasipo huruma. Alikufa pasipo huruma. Watu walikuwa wanapigwa mawe mpaka kufa kwa sababu wamedharau sheria ya Musa. Lakini Paulo anajaribu kuwatazamisha kwamba mtu anayedharau, anasema haimpasi adhabu iliyo kubwa zaidi mtu yule aliyekanyaga mwana wa Mungu na kuhesabu damu ya agano atakasayo kwao kuwa si kitu ovyo. Kwa anajaribu kutazamisha kwamba mtu aliyedharau damu ya agano, tunajua kwamba wote tumetakaswa kwa Yesu, kwa damu ya Yesu, kwamba Yesu alikuja kafa kwa ajili yetu. Sasa kama tukidharau kile ambacho Yesu alifanya, anasema kwamba sisi tunastahili adhabu kubwa zaidi, kubwa zaidi, kubwa zaidi. Na namalizia 31 kwamba ni jambo la kutisha kuangukia katika mikono ya Mungu aliye hai. Mtu akifanya dhambi kusudi baada ya kupokea ujuzi wa ile kweli, anasema ibaki tena dhabihu kwa ajili ya dhambi, bali ni kuitazamia hukumu yenye kutisha. Ndugu, hukumu ipo, hukumu ipo, hukumu ipo. Ili kuepuka hukumu yenye kutisha, usifanye dhambi kwa kusudi. Baada ya kujua ukweli, uishi ukweli. Baada ya kufundishwa maneno ya Mungu, yaishi yale unayofundishwa, na ndipo utaendelea kuongezeka kiroho, utaendelea kuongezeka kiroho. Kumbuka maandiko yanaendelea kusema kwamba wakati wa Musa, mtu aliyeidharau sheria ya Musa alikufa pasipo huruma. Alikufa pasipo huruma kwa neno la mashahidi wawili au watatu. Lakini anajaribu kutazamisha kwamba mtu anayedharau kile ambacho Yesu alifanya kwa ajili yake, Yesu alimwaga damu kwa ajili yake, mtu kama huyu anastahili adhabu kubwa zaidi, adhabu kubwa zaidi. Na 31 hii, Waibrania 10:31 inasema kwamba ni jambo la kutisha kuangukia katika mikono ya Mungu. Usifanye dhambi kusudi, usifanye dhambi kusudi. Kwenda ibadani, kwenda kanisani na kufundishwa maneno ya Mungu, alafu ukayaacha hapo hapo, ukayaacha hapo hapo kama vile hakuna kitu ulichofundishwa, hakuna kitu ambacho watumishi wa Mungu wamesema na wewe, ni kama kupoteza muda. Hauna sababu ya kwenda kanisani wakati hauko tayari kuishi kile unachofundishwa. Hauna sababu ya kwenda kanisani wakati hauko tayari kuyaishi maagizo ya Mungu. Tunaenda kanisani ili tujifunze, na tunapojua ukweli kuanza kuishi ukweli, kuanza kuishi ukweli, na ndicho ambacho Mungu anataka kutoka kwetu.
Na ndicho ambacho Mungu anataka kutoka kwetu, na ndicho ambacho Mungu alikuwa anataka kutoka kwa wana wa Israeli. Na maana akawaambia kwamba yote atakayefanya neno kwa kusudi, neno lolote kwa kusudi, amtukana Mungu, amtukana Mungu, kwa sababu ameyadharau maagizo ya Bwana, ameyadharau neno la Mungu aliye hai, kwa sababu ameyavunja maagizo, na adhabu ya huyo mtu ilikuwa ni kifo, ilikuwa ni kifo. Na Waebrania 10 tuliyosoma 10:26 mpaka 31 anasema mtu aliyedharau sheria ya Musa alikufa bila huruma, bila huruma, bila huruma, kwa neno la mashahidi wawili au watatu, mashahidi wawili au watatu. Anasema je, haimpasi hukumu kubwa zaidi kwamba yeye ambaye amedharau kile ambacho Yesu alifanya kwa ajili yetu, huyu anastahili adhabu kubwa zaidi, anastahili adhabu kubwa zaidi. Ndugu, mtu yeyote anayefanya dhambi kusudi atazamie hukumu ya kutisha. Na Paulo anatuonya kuwa ni jambo la kutisha kuangukia katika mikono ya Mungu. Ni jambo la kutisha kuangukia katika mikono ya Mungu. Acha usanii kwenye wokovu, yaishi maagizo ya Mungu. Ni upungufu mkubwa kujua kweli na kuishi tofauti na kile unachokijua. Ukweli utuweke huru na dhambi, utuweke huru na dhambi, na sio kuendelea kutumikishwa na dhambi. Anasema enzi ya ujinga alijifanya kwamba ajui, lakini sasa anamwagiza kila mtu atubu, na ukishatubu endelea katika huo upya, usirudi tena nyuma, usirudi tena nyuma. Usifanye dhambi kusudi, yaishi maagizo ya Mungu. Usifanye dhambi kusudi, yaishi maagizo ya Mungu. Na ndivyo utaendelea kuongezeka kila siku kiroho, na ndivyo ambavyo utaendelea kusonga mbele kiroho, na ndivyo Mungu ataendelea kuachilia baraka kwako, na ndicho Mungu ataendelea kuachilia baraka kwako kila itwapo leo, kila itwapo leo, kila itwapo leo. Roho Mtakatifu akusaidie kuyaishi maagizo ya Mungu. Roho Mtakatifu akusaidie, akuwezeshe kuliishi neno la Mungu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Neema ya kuyaishi maagizo ya Mungu na iwe juu yako katika jina la Yesu. Neema ya kulitendea kazi neno la Mungu na iwe juu yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.